Welcome to another episode of The Final Whistle, and this is the Final Whistle Fanatics Corner. I'm joined by a football fanatic, Dante. Niaje?
Poa poa sana, ni aje Audi?
Poa sana. Welcome back to PMTV Studios.
Kabisa, shukran sana.
And the EPL is around the corner, football inarudi.
Yeah, man.
Masaa ya kuambia mtu wako ngoja kidogo nitakupigia boli ikiisha.
Masaa sasa kuanza kukutana na the boys mazee, tupate hata story tunaweza piga sasa, unacheki? Yeah.
And just to remind you that this video is brought to you by playmaster.co.ke. Head on to Playmaster with 100 bob, play Royal Winona Casino, and be among the 30 winners who get prizes daily. And also, the more you play, the more you get into the raffle to win a Nissan Note. Now the EPL inakuja, inaanza on 21st, hiyo ni this coming Friday.
Friday, yeah.
And Arsenal ndo wanaanza na Coventry. But Arsenal, we've seen their game, Community Shield against Manchester City.
Against Man City. Yeah.
Do you think Arsenal wako na chance ya kusumbua bado?
Bado wako nayo because you know they're the stronger team, they are the more stabilized team. Hao ndo team wamekuwa na the longest saizi ndo team, one of the biggest, among the biggest team wamekuwa na stability with the manager and everything. So I think na wako na kikosi deadly, wamefanya improvement ingine wagwan kwa market, so Arsenal itasumbua. Arsenal itasumbua.
I also feel like squad ya Arteta imemature at the right time. Because Guardiola kuondoka into English football and at the same time squad ya Arteta sasa sahii imemature
Vizuri sana. They understand the game, they understand each other, they understand Arteta vizuri sana and hii ndio watatesa msee. Watatesa, bro.
With the addition of Bruno Guimaraes in their midfield, wameleta Christos Tzolis, amereplace Trossard.
Superb signing.
In that game ukiangalia Christos Tzolis, venye ana make decisions na pia venye ana take on defenders.
Kijana ni mdeadly. Kijana ni mdeadly, man.
Debut yake, two assists.
Two assists.
Alafu pia the
Against Man City.
Yeah, against Man City.
Two assists and alikuwa very sharp. Unacheki, it's always, wanasemanga it's always hard for a player to come from another league and shine hapa hivi EPL. But sasa you go against Man City and you are that technical, uko fine, yani una run, yani alafu anacheza, ana understand game ya Arteta. Unajua Arteta amenini tu ku add to what Trossard alikuwa nayo a little bit more. Sasa watatusumbua bana.
Tukiangalia game ya Manchester City, they lost first competitive game ya Enzo Maresca as a Manchester City manager. Lost to Arsenal 3 goals to 0. Ukiangalia squad yao, it's not really convincing. Wame lose Rodri. Unadhani ni nini Man City wana lack going into the season?
I think just kama tu team zingine zikifanyanga hiyo change, kuna tu hiyo players alikuwa nani amekuwa there for almost 11 years. Pep.
Pep Guardiola ya 10 years, yeah.
Sindio? 10 good years. So you know that change inaletanga some nini, but sasa Maresca si pia alikuwa huko. Was
Alikuwa assistant kwanza, alikuwa kwa ile squad yenye waliwin treble 2022.
Treble. Yeah, Haaland was there almost this, kila mtu alikuwa. But sasa always changing a winning team pia ni ngumu.
Because pia kuna Bernardo Silva ametoka, Rodri, kuna Reijnders ameenda, Ake.
Reijnders ameenda, Ake ameenda. So wamelose pia one of the good midfield player. Yeah, and hapo ndio stronghold. As much as umeleta Anderson, Anderson is a good player, but sasa hii ni sekta imekuwa ikidriviwa na mtu anafaa kukuambia. Sasa Rodri angebaki hata ongeza pata hata ka season kamoja just for the sake of ku stabilize everything and showing akina young Anderson what to do, I think ingekuwa better.
And Rodri ameenda Barcelona.
Yeah. Nice, good signing, good signing.
Premier League inarudi na almost half of the teams kwa Premier League wamechange managers. From Crystal Palace, Nottingham Forest, Bournemouth, Liverpool, Man City, Chelsea,
Chelsea, Tottenham wako na nani pale, De Zerbi.
De Zerbi. It's a new era in the Premier League history. Hakuna in the Premier League history, hakuna time yenye kumekuwa na a lot of managerial changes kama this season.
That is the reason why bado na feel tu Arsenal itatusumbua.
Juu sisi these other teams wakiendelea kujifind, Arsenal they are already there, washajipata, wanajijua. So and Newcastle wamebadilisha coach na wamebadilisha coach are very unexpected, but the young coach mwenye ameleta ni mdeadly.
Yeah, of course.
Yeah, amefanya kazi fiti sana. So it's going to be competitive, newly competitive, na tunaenda kuona, I think itakuwa more entertaining.
Itakuwa more entertaining. Tukiangalia mtu kama Andoni Iraola akiwa Bournemouth, alikuwa timu yake ya Bournemouth ilikuwa inacheza very quick football, hawakuwa na kupress, hawakuwa wanapea opponent ile space.
Yeah, at Liverpool. Man on, man on, man on, yeah. Kuna kuchoka.
Do you think anaweza leta that thing into Liverpool? Ukiangalia squad ako nayo pale Liverpool, if hiyo philosophy yake anaweza ileta Liverpool or he'll need something new?
I think even Arne Slot alitry kufanya the same thing in Liverpool because ukiangalia the kikosi ya Liverpool pia iko na I think the most athletic players. Ukiangalia midfield, Szobo, Zobo, Mac Allister, and then Gravenberch.
Szobo, Mac Allister, Gravenberch. Yeah.
They are definitely athletic, and if you have that pressing na hiyo kurun inaanzanga na the midfield. If the midfield can do it better, I think ata ihack. And then bado ako na the left wing mwenye alitoka kwake, Kerkez.
Left back.
Left back. Yeah, left back. See, yeah, see, he was his manager back then.
Milos Kerkez. Alikuwa Bournemouth.
So I think haitakuwa hard for him because he's got experience as a manager and as a team pia akona experience pale, kina Van Dijk experience. So, and Liverpool is a big club. Hamwezi kosa kucheza that type of football because it was Bournemouth ilikuwa inacheza very entertaining football.
Yeah, Tottenham under De Zerbi, I think they've really tried to meet his demands. Wamempea signings, 100 million Tonali, tuliongelelea Matheus Fernandes.
Fernandes.
Kuna free transfer Senesi ameenda pale. I think wamemeet demands na pia bado anasema that kuna big transfer yenye wana expect inakaa either Gakpo, naona watu wanasema Gakpo, Osimhen, nini nini.
Inakaa. Na bado ukiangalia hata players ame bring in, hata players ako nao. Remember wakina Kudus wako tu pale.
Wako tu pale injury.
Wametulia.
Yeah.
Mama nani anaitwa nani, number 10?
Xavi Simons ama Maddison.
Maddison. Bado ako pale ametulia, ni injury ilikuwa inamsumbua.
Yeah.
So you see, it's a good addition for a team that will not be competing more, but I think if what De Zerbi anataka, by the time anaanza kucompete more, the philosophy is there, the standards are there, and the type of football yenye anataka kucheza, what he did at Brighton iko there.
Juu tulimwona Brighton venye alikuwa anasumbua ligi. He is a very good tactical manager.
Anakuanga very very fine and developing players. At that time ya De Zerbi, that is when Brighton ilianza kukua a very market targeted team.
Team.
So unapata, so De Zerbi is a good coach.
Yeah. Unadhani Tottenham this time round watarudi pale place tumewazoea among the traditional big six?
Of course, yes, of course watarudi because number one, hawana the hectic ya kucheza too much games, so they have only the league to prove themselves.
The local tournaments.
The local tournament ni tatu, si ndio?
Si ni Premier League, FA na Carabao tu.
Carabao, hizo tu tatu tu. So as these big teams mnaenda kucheza nje, they are focusing on coming back.
And it's also same to Chelsea, watakuwa wanacheza two local tournaments, Premier League, FA na Community Shield. Na sorry, Carabao.
Carabao.
Xabi Alonso amekuwa nao pre-season pale, ameletewa Morgan Rogers and amesema that he wants to bring good football, Pale Stamford Bridge.
Good football. I really loved Xabi akiwa Leverkusen.
Leverkusen.
If that is the football he's talking to about, that is good football. Juu ile nayo ni futa ile. And Xabi is a very very interesting young coach because ni coach ako tu na philosophy yake na anaijua kuicheza, and personally yeye as a player pia amekuwa under good managers, so that experience and everything, Xabi Alonso will bring a lot in Chelsea if they give him time.
Rashford is back at Manchester United. A lot of people wamekuwa wakisema that atakuwa like
Hata mi sikupenda, hata mi sikupenda.
Ah, utaki arudi?
Mi hata mi sikupenda. Mi hata mi napenda kumove on, but ni sawa because we are, if you're not doing any other signing, Rashford is a good player.
Because mimi na feel like we need somebody like him. Tumekuwa tukitafuta left winger, but him coming back, tumeona venye ameperform Barcelona. Then pia his relationship with Michael Carrick, because Michael Carrick amecheza na yeye, ni mtu amemjua for a very long time.
Ataki enzi ya Ole Gunnar walikuwa pale, so Carrick ni msee anaweza mfinya produce, but if things go wrong, Rashford ataleta that media problem back to Manchester United. That is the only thing I fear about Rashford.
Nilikuwa na watch a new episode ya, kuna podcast ya Wayne Rooney inaitwa Stick to United.
Yeah, na Goldbridge.
Yeah, na Goldbridge. Na Rooney alikuwa anasema like hata yeye in 2010 he was almost alikuwa anatoka Manchester United, but now he had to come to rebuild this relationship with fans Na pia kufocus attitude yake.
Everybody.
Na anasema that Rashford needs to work on his attitude.
Majorly.
That is the biggest problem yenye anafaa awork on.
Biggest, Personally, I don't, bana, talent ya Rashford si shida.
Si questionable. We all know he's very talented.
Hiyo si questionable. Very, very talented. Hiyo si shida. Ule ni mnoma. Ule ni mnoma. Mbona aliitwa World Cup? Juu ni mnoma. So if only ni sawa is at a big club, just do your job, play football. Attitude tuachane nayo. Yeah, I think hiyo juu hiyo shida ya media pia na Manchester, hiyo ndo Biggest problem.
Hiyo ndo biggest problem.
Alafu na if Rashford is also a English player, so the media inaweza tu, and if he performs, the media itatusifu. So we just hope he performs well.
The fact that pia Manchester United tuko kwa Champions League, Premier League, hizo competitions nne, tuna need quality, tuna need player mwenye pia ako na experience, na I think ni hizo ndo vitu wanaleta kwa team.
Yeah, hizo ndo vitu wanaleta kwa team, and again we are not going for another addition. Yeah, so him is the addition. It's still fine.
After Manchester United kusign Tielemans, kusign Santos na Karl Darlow goalkeeper on a free transfer, nothing is going on at Old Trafford. Nobody knows what they are cooking. Kama kutakuwa na any other signing.
Na hapo
Slow summer for Manchester United. Everyone, every media.
Every media is going against the top people because Manchester has been kwa transfer, Manchester nimekuwa ikitesa for a very, very long time. Things have changed. They are doing good signings. Hata kama ndo hiyo ni they're really doing good hiyo homework yao kupata good players. But sasa right now we really need players. Ukiona game yetu na AC Milan, tunataka ukiweza toa msee unaleta quality bado. Unaona, if you sub off Cunha, you bring Rashford, the same thing. Quality on quality.
Ukitoa Mbeumo unaleta Amad.
Unaleta Amad. Sawa? Quality on quality. Ukitoa, tuseme umetoa Kobbie Mainoo, unaweza weka Tielemans. Quality on quality.
Juu hata ukiangalia squad kama ya Arsenal, unatoa Rice unaingiza Guimaraes.
Unaingiza Guimaraes. Na hata hujui kama huyo Guimaraes utamweka bench. Juu Guimaraes itakuwa ngumu kukaa bench. Sasa wakina Zubimendi wanaweza teseka sana, Merino wanaweza teseka sana. Hao ndio wanaweza kuja kucheza hizi cup zingine because Guimaraes is a good player.
So quality kama hiyo ndo Manchester wana need to compete in the Premier League, in the Champions League. Tukienda na hii squad yenye tuko nayo, unadhani Carrick atakuwa na any chance ya kushinda Premier League?
Tutasuffer. Tutasuffer because injuries bado hazijakam. Na tuko na players kama Mount already washa show the signs kama kawa wanakuanga Injury prone.
Injury prone.
Ugarte hatujui atarudi lini. Sawa. Luke Shaw anaweza anza alafu apate injury. Shida ni sawa, ata Dorgu atacheza ama kutakuwa na player mwingine, but the number of games unataka watu watulie ndio tuweze kuperform in all competition. Kunafaa kuwa na hiyo swift change. Na tunajua Michael Carrick ni msee abadilishangi first 11 very easy. So mtu akiumia kwa hiyo first 11 itakuwa tena noma. So I think we really need to do some more signings, 2 or 3. Tunataka signings ndio Carrick asaidike ile design. Akina Merino unajua amekaa tu bench na bado ni options. Yeah. Ukiangalia hiyo ndio kikosi. Hata ukiangalia Tottenham anafanya hivyo, but akona so many options. That is what Manchester United inafaa kufanya.
This is an episode brought to you by playmaster.co.ke. Join through *265# ukirun out of data. And also you can deposit 555 and spin the wheel and win a lot of prizes pale ndani ya playmaster.co.ke. Rodri alikuwa in the Real Madrid. He made it clear a year ago anataka kwenda Real Madrid. At that time Real Madrid walikuwa wanaringa that sisi hatutaki Rodri.
Sana. Kawaida yao.
Rodri went on kwa World Cup. The guy performed one of the best performances of his career.
Best player.
Akashinda best player kwa World Cup.
Player tournament.
Then change of plans.
Hata nimeona hiyo nini ya sijui ni ya Mourinho akisema ati ya waliongea na Rodri, but Rodri alikuwa so questionable na ikafanya sasa yeye pia kumquestion.
Na Rodri.
And I think it's just they've realized they've lost a good player. Alafu the problem is the biggest, they've lost it to Barcelona.
They are arch rivals.
Hiyo tu hapo tu kuna kauchungu, tumepoteza player yes mzuri, lakini mbona ameenda Barcelona? Nacheki venye Tevez alitoka Manchester kena Man City, hiyo hiyo inauma.
Yeah.
Hiyo that is where the problem is. He's a very very good player.
Hey, Rodri anasema that Barcelona ndo ina fit his playing style venye alikuwa nayo Man City.
True that.
But mimi na feel Barcelona pia, by the way, mimi na feel Barcelona wanaweza win Champions League.
Yeah, with the Rodri, because now ni kama tu team ya Spain. With the Rodri added pale, it's
It's the same midfield Spain walikuwa wanatumia, Rodri, Pedri na Olmo.
just ndio ni Spain. So au wanapatana from international level to club level, they will perform.
That chemistry yenye tuliona World Cup.
Alafu the manager, you know, the manager wa Barcelona is a very very good man manager, tactical ako sawa. So Barcelona itasumbua. Wanakuja tu pole pole but watasumbua.
Yeah, so head on to Playmaster with 100 bob, play Royal Winonawa Casino and be among the 30 winners who get prizes daily. Na pia the more unacheza, the more unaingia kwa raffle ya kushinda Nissan Note. Usihesitate, enda pale ndani ya Playmaster. Ukirun out of data, tumia *265#. Sunderland, Bournemouth, Brighton. First for Sunderland itakuwa ni first European outing, I think, in their history. Same to Bournemouth, watakuwa wanacheza pia European competition. Brighton pia watakuwa wanacheza European competition. Ukiangalia squads zao si ati wako na ni mbaya sana pia, but hizi competitions huwa zina demand a lot from players, zina demand squad rotation, itakuja na fatigue.
Ni mbaya. A lot. Yeah, from yeah. Yeah. It's hard sana. Itakuwa ngumu, but ukiangalia game ya Sunderland last season, si ati hawawezi. They've got ile team, not of big names nini nini nini, but at least they've got a team.
Wanaweza.
I think the only person ame lose ni Granit.
Granit Xhaka.
Granit now, because huyo ndiye alikuwa like the main leader pale kwa midfield. So I think hapo ndio wanaweza kuwa na shida, but wataperform. It's an England team, and they know they are going to have a very headache season, so they just need to be ready. They just need to be ready.
Brighton, Bournemouth pia watakuwa pale Europe.
Yeah. Brighton iko na kikosi fiti, Bournemouth iko na kikosi fiti sana. Though nani ule midfielder wao bado anabaki, Scott, ndio?
Scott bado hapo.
Scott bado wako, and I really wish Manchester United wanachukua huyo player jo, huyo player ni mnoma.
We need a bomber. Let us wachukue 70 waeke kwa player.
Wachukue 70, chukua player.
Amorim, they spent big on Amorim's season.
If you trust in what Carrick did for the half of the season and Amorim did worse in that first half of the season, Carrick alifanya better.
Back him.
Back him. Mpe squad, mpe kikosi yenye anaweza simama confidently to demand. Hiyo tu ndo shida ya Manchester jo.
Now with the Premier League ikianza, Arsenal wako na Gyökeres, Manchester wako na Benjamin Sesko, then Chelsea wako na Joao Pedro, wameongeza pia Danny Welbeck.
Benjamin Sesko. Joao Pedro. Yeah. Experience.
Then pia Tottenham wako na Richarlison. Every striker this season wanaenda into this season with one thing in mind, Erling Haaland.
Hiyo ndo competition and
Huyu ndio without forgetting Liverpool's Alexander Isak na Ekitike.
Pep Guardiola is not there pia. Isak is there, Ekitike. Yeah.
Hao strikers wote wanaenda into the season wakijua competition wetu ni moja, Erling Haaland.
It's time to Juu Haaland ndiye amekuwa the top four like since I joined the Premier League. Ni yeye tu, ni yeye.
Golden boot tu. Only Salah alimtoa, I think, in one season.
One season, na ilikuwa difference ya two goals ama two goals, eh? Na ilikuwa the last last games. Yeah, the last last games. Haaland itakuwa ngumu juu this time na Haaland atakuwa na competition. Maresca anapenda kucheza na strikers kama Joao Pedro. Yeah, anapenda kina Gabriel Jesus type of strikers wenye they can come accumulate the ball and help the team play forward. So for Haaland it's going to be hard because it's a new manager, so if he needs to perform, lazima atacheza design ya Maresca. Juu yenyewe ukiangalia games zote, hata Leicester, Jamie Vardy alikuwa anakuja back, wanaanza game from the back. It's not like nani, Haaland is a lethal striker huko mbele.
Ni finishing tu.
Fikisheni ball kwa box, mniachie mambo ingine.
Mi nitamaliza.
So for that I think itakuwa a very nice competition. Hii ligi naona itabamba. Hii ligi itabamba.
Which among the strikers una feel atampea competition sana? Juu last season tuliona Igor Thiago wa Brighton, wa Brentford ndiye alikuwa anampea competition hapa na hapa.
Yeah. Sijui nini, but mi natambua striker wangu bana.
Benjamin Sesko.
Benjamin Sesko atasumbua if Michael Carrick acheze na yeye venye Michael Carrick alikuwa anaona venye hiyo striking inachezwa. Sesko ataperform. And right now we have a team.
Juu pia Tielemans ni mtu wa passes pale, anapenda kufeed, breaking line.
Tielemans, line breaking, line breaking, line breaking, hizo hizo. Na venye you know Sesko, movement za Sesko hukuwa top sana. Na si sitting. Hiyo huyo ni striker atasumbua sana. And I hope Gyökeres prove people wrong because bado sijamtambua hivyo sana.
Tukimaliza sasa, this is an episode brought to you by playmaster.co.ke. Head on to Playmaster with 100 bob, play Royal Winona Casino and be among the 30 winners who get prizes daily. Without data, use *265#. Nataka unipe your top 4 teams going into the season.
My prediction, for the love of my club, number one itakuwa Manchester United.
Champions, eh?
Champions. Yeah, hiyo for the love of my club. Na be ready, si ati, yeah, we'll be champions. Number two, we'll bring back the favorite number two, nipe Arsenali. Hiyo ni namba yenyu, ni venye just go back to your place. Number three, I think naweza pea Tottenham. Inaweza ni surprise Tottenham.
Tottenham. Okay.
Juu yeah, hawana a lot of yeah.
I didn't expect that, but De Zerbi.
Mi napenda huko kocha De Zerbi. Yeah.
Okay.
Napenda De Zerbi juu season ya De Zerbi na Manchester United hatukuwa win. Yeah.
Alikuwa anatupiga home and away.
Alikuwa anatupiga home and away. So I think naweza gwera na hiyo Tottenham. Alafu na Chelsea. Because pia, yeah, they don't have a lot, but they have a good team and a good manager.
Chelsea 4. So unaona Man City wakimaliza out of top 4.
Man City hawataweza.
City na Liverpool.
Man City na Liverpool hawataweza. Ukiona game yenye, uliona game.
Yeah.
Uliona venye hadi nani alikuwa na shine, Lewis Skelly katikati ya grao. They still don't have that chemistry. For walai, Man City misses here hapo top.
Umesikiza top 4 ya Dan.
Yeah.
So hapo kwa comment section nataka pia wewe unipe. Going into the season unaona wewe una predict nani amalize top 4.
Yeah.
Mimi wangu nitakupea in the next episode.
Yeah.
But champions mjue tu ni Manchester, the mighty Manchester United. Thank you for coming through.
Thank you so much for inviting.
Yeah.
Na pia ligi ianze sasa tupige hizi vitu kabisa.
Manze.
Maze, si ndio?
Yeah. So this is an episode brought to you by playmaster.co.ke.
Yeah.
Wamekuwa sponsor wetu.
Yeah.
Head on to Playmaster with 100 bob, play Royal Win. Be among the 30 winners wenye wanapewa prizes pale daily. And also without data, join through *265#. The more you play, the more unaingia kwa raffle ya kushinda Nissan Note and unaweza smile pale. Pia unaweza cheza spin the wheel with 555 bob pale ndani ya playmaster.co.ke. This is the Final Whistle, the Fanatics Corner, where tutakuwa tunaongea na mafans hapa na pale kidogo kidogo hapa on the Final Whistle, PMTV Sports ndani ya PMTV. See you on the next episode.
Adios.